Jina naitwa Gift Mwamba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa msaada mkubwa kwangu katika maisha yangu. Mwaka 2020 umeisha, lakini nashukuru kwa yale malengo ambayo yametimia yote, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na pia niwashukuru sana wale wote ambao wamekuwa na msaada mkubwa kwangu, ambao wamekuwa wakisapoti huduma yangu. Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwaka huu wa 2020, 2021, naomba mwaka huu ukawe baraka katika maisha yangu na katika maisha yako wewe rafiki yangu. Usikate tamaa kwa zile changamoto ambazo umekutana nazo. Usikate tamaa hata kuona kama mwaka 2020 kuna malengo ambayo hayakutimia, lakini mwaka 2021 na imani kuna malengo ambayo yatakwenda kutimia. Na Mungu ana makusudi na wewe kukuweka kuwa hai mpaka hivi leo. Hivyo usikate tamaa, usivunjike moyo, usife moyo na wale watu ambao wanakatisha tamaa. Endelea kusonga mbele. Hakuna shujaa aliyefanikiwa bila kupigwa vita. Kila shujaa ambaye amefanikiwa jua alikutana na changamoto nyingi sana, alikutana na misukosuko mingi sana. Hivyo nikutie moyo ndugu yangu, mwaka huu wa 2021 ukawe mwaka wa baraka katika maisha yako. Haijalishi umekutana na changamoto kiasi gani, haijalishi watu wamekutenga. Hebu jiulize, kuwa tu hai ni neema tu ya Mwenyezi Mungu. Wangapi wako mahospitalini leo hii wanasherehekea mwaka wakiwa mahospitalini? Wangapi ambao tulikuwa nao leo hii hawapo? Wangapi leo wamepata maajali huko? Wewe kwa nini umekuwa hai? Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mungu ana makusudi na wewe kukuweka hai. Mungu ana makusudi na wewe kukupitisha katika hayo ambayo unapitia. Ninakutia moyo ndugu yangu, mwaka 2021 ukawe mwaka wa baraka katika maisha yako, ukawe mwaka wa mafanikio katika maisha yako, ukawe mwaka wa ushuhuda katika maisha yako. Mungu ni Mungu mwenye huruma, Mungu ni Mungu mwenye upendo. Kama amekuweka tu kuwa hai, hilo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Asante ndugu yangu, endelea kunisapoti, endelea kuniunga mkono, endelea kunitia moyo. Na pia nichukue fursa hii kukuomba msamaha wewe ndugu yangu ambaye kwa namna moja ama nyingine naweza nikawa nilikukwaza, nimekukosea, ninaomba unisamee. Mimi ni binadamu, kukosea ni kawaida. Naomba tusameane, tuanze mwaka 2021 tukiwa hatuna kinyongo chochote katika maisha yetu, na Mungu akubariki sana. Pia wewe ambaye huja subscribe katika akaunti yangu ya YouTube, naomba uingie katika akaunti yangu ya YouTube, andika Gift Mwamba, kisha subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa wa kwanza kupata huduma zangu, na pia utakutana na kazi ambazo nimezitoa mwaka 2020, zitakutia moyo, zitakutia moyo na imani hutobaki kama ulivyo. Mwaka 2020 kuna mambo mwaka 2021 kuna mambo mazuri nimekuandalia. Hivyo usichoke, kaa karibu na akaunti yangu ya YouTube, kaa karibu na katika akaunti yangu ya YouTube utakutana na mambo mazuri na yatakwenda kubadilisha maisha yako na hutobaki kama ulivyo. Instagram natumia Mwamba Gift, ile Mwamba Gift kwa herufi ndogo naziunganisha. Facebook natumia Gift Mwamba. Ninakushukuru sana, ninakupenda wewe rafiki yangu. Nawashukuru wale wote ambao wamesapoti huduma yangu. Nakushukuru sana bosi wangu Elias Toru, umekuwa msaada mkubwa kwangu katika kuhakikisha natimiza malengo yangu. Nakushukuru sana kaka yangu Abdulrahman, umekuwa msaada mkubwa kwangu. Nawashukuru wale wote hata ambao sijaweza kuwataja kwa majina, Mungu awabariki. Yoyote ambaye anaona alihusika kwa mchango wote kwangu mimi kusonga mbele, Mungu akubariki sana. Na imani sadaka yako ambayo umetoa kunisapoti mimi haijapotea, na imani Mungu atakwenda kukuinua kiviwango vikubwa zaidi, ulipotoa ukapate kikubwa zaidi. Mungu akubariki sana, nawapenda sana sana. Anatambua uwepo wako Yesu, anatambua thamani yako Mungu, anatambua uwepo wako Yesu, anatambua.
Kuwazia mema, tumaini, usikate tamaa, tumaini tu. Ni huruma zake Mungu utaangamia. Uaminifu wa Mungu kwako ni mkuu, anakuwazia mema, tumaini, usikate tamaa, tumaini tu. Dunia, dunia, dunia tamu. Dunia, dunia, dunia tamu. Nilijisahau nikaifata dunia, kumbe dunia mbaya. Nilijisahau nikaifata dunia, kumbe dunia mbaya. Watu wanaipenda dunia, wamemuacha Mungu. Watu wanaipenda dunia, wamemuacha Mungu. Na leo nitasema yalonikuta mimi, na leo nitasema yalonikuta mimi, na leo nitasema yalonikuta mimi. Ah, nimerudi, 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 Baba pokee leo. Nilijikwaa nikaanguka, kasimama tena. Kwa baraka za Mungu nasema sitorudi nyuma. Ukijikwaa ukaanguka, usikate tamaa. Uko ndani ya Mungu nasema usimame tena. Wewe baba, wewe mama, nilijikwaa nikaanguka, kasimama tena. Kwa baraka za Mungu nasema sitorudi nyuma. Ukijikwaa ukaanguka, usikate tamaa. Uko ndani ya Mungu nasema usimame tena. Wewe baba, wewe mama, maisha ya dunia ni mafupi sana, na vyote vya dunia havinaga thamani. Ukitaka kwenda juu muweke Mungu tu. Wanadamu so watu, mwamini Mungu tu. Ukitaka kwenda juu muweke Mungu tu. Wanadamu so watu, mwamini Mungu tu. Hebu pambana, pambana, simama mshinde shetani. Majaribu yakikuzonga, simama mshinde shetani. Nimekutana na mengi, bila Mungu mimi ningeshafeli. Umekutana na mengi, bila Mungu we ungeshafeli. Nimekutana na mengi, bila Mungu mimi ningeshafeli. Umepambana na mengi, bila Mungu we ungeshafeli. Hebu pambana, pambana, simama mshinde shetani. Nawapenda sana. Ni baadhi ya nyimbo tu ambazo nimekuwekea YouTube. Ukiingia huko utabarikiwa na imani hutobaki kama ulivyo. Ni nyimbo ambazo zimebeba ujumbe mzuri sana wa kukutia moyo, na Mungu akubariki sana.